Pongezi zende kwenu wahusika kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Twataka mujue hili leo, mupate hakika, mupate kutaamali haya tunayotamka, mupate kutaamali haya tunayotamka. Mtenda mema kwa kweli, kwa Mola mefaidika.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Hongera kwa mufanyayo kutenda yalo ya kheri, ni wachache wenye moyo kufanya yalo mazuri, ni wachache wenye moyo kufanya yalo mazuri, ndiyo Mola apendayo, basi nasi tukithiri.
Twatoa zetu pongezi zende kwenu wahusika kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Kwa nzuri zenu kazi, wallahi munasifika. Rabi Mola tawajazi, muzidi kunawirika.
Ya kheri ndo ya kuigwa, mifano ni kama haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji, ni Sauti ya Vijana Kipini Group. Tulipata ombi ama tulipata simu ya walimu wetu kutoka Kipini Girls Secondary School ambao leo hii ni tarehe 19 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Na kilio hiki twakileta kwa ustadhi wetu Abu Shuraim na wale wenye kuchangia. Wanafunzi hao wameomba ombi la kisima, wanahitaji kisima. Wanasema wanapitia changamoto nyingi, wanateka maji mbali sana. Changamoto ya kwanza ni upande wa ibada, wakitaka kuswali udhu kupata ni shida. Changamoto ya pili ni wakati wakitaka kuingia katika choo ama toilet huwa ni changamoto. Najua mtoto wa kike siku zote, ndugu zangu, wanapitia changamoto nyingi sana, na ikiwa hawana huduma maji basi ni changamoto kubwa sana. Naomba ustadhi wangu na chamani wako Yusuf Abdi kutoka grupu ya IQ, msituchoke kama Sauti ya Vijana, na wale wenye kuchangia kupitia kwa channel ya Abu Shuraim, tunaomba kwa unyenyekevu ndugu zetu kama hawa tuwasaidie kisima ili wapate maji. Na tunajua sisi Waislamu kwamba sadakatul jaria hiyo haiwezi kuondoka. Sasa yoyote ambaye uko na uwezo, basi tushirikiane pamoja, wanafunzi kama hao wapate kisima, kwa sababu hiyo ndio sadakatul jaria, haiwezi kuondoka hata tukifa bado tukaendelea. Nasema shukran wa barakallahu fikum.
Kwa majina yangu naitwa Priscilla Kazungu kutoka kidato cha 4. Ninatoka katika shule ya Kipini Girls. Kusema kweli hapa shuleni kwetu tunazo changamoto nyingi ambazo tunazopitia katika uhaba wa maji. Kwa mfano maybe tukienda kwa chakula huwa hatuwezi osha mikono kwa sababu hatuna maji. Kwa pia chooni tukienda kama wasichana huwa kuna vitu vingi tunafanya na bila maji huwa haviendi. Tunaomba muweze kutusaidia katika hilo swala.
Majina kamili Kimwana Hassan kutoka shule ya wasichana ya Kipini. Hapa shule tunapata changamoto nyingi kupitia upande wa chooni na upande wa swala pia. Sana sana wakati wa swala, vipindi vya swala tunazikosa kwa sababu ya uhaba wa maji. Tunaomba Ustadhi Abu Shuraim tusaidie.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Bwana Waboshora, ni mwalimu katika shule hii ya upili ya wasichana Kipini Girls Secondary School. Kuna changamoto ambazo kwamba tunapitia. Mwanzo kwa shukuru Sauti ya Vijana kufika, alafu ya pili ni kuelezea changamoto kwamba tunapitia sisi pamoja na wanafunzi wetu. Kama wanafunzi walivyoeleza ni kuwa upande wa ibada sisi kama walimu vile vile wanafunzi tunapata changamoto kiasi cha wanafunzi watoke hapa mpaka kufika kwenye maji ni kilomita 3 takriban. Kwa hivyo tungeomba kwa wale wenye uwezo wa kusaidia akiwemo Abu Shuraim na kikundi chake AK Youth asaidie katika kutekeleza ama kutafuta kheri kama hiyo, kwa sababu tunajua kuwa kuchimba kisima ni moja katika kheri ambapo kwamba itabakia milele, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema kuwa Atakapokufa mwanadamu zinaondoka amali zake isipokuwa mambo matatu. Moja katika hiyo ni sadaqatul jaria. Kwa hivyo tunaomba kwa wale wenye uwezo watusaidie. Jazakumullahu khaira.
Kama mlivyosikia ama kama ulivyosikia ustadhi wetu Abu Shuraim, ni changamoto kupitia kwa wanafunzi wetu wa kike hawa, na twajua Sauti ya Vijana pamoja na grupu yako zapitia changamoto nyingi. Kama inavyoona katika mtandao wako, changamoto za wagonjwa Mombasa ni nyingi sana, lakini Allah atakwenda kutulipa kwa vile tunavyotumikia jamii. Ningeomba tena kwa wale wenye kuchangia kwa channel ya Abu Shuraim, tuwasaidie dada zetu kama hawa. Hawakuomba kitu kingine, hawahitaji pesa, wanahitaji ni kisima ili wapate maji kwa wakati wake. Na tunajua kwamba wanawake wanapitia changamoto nyingi, hata si lazima kuzielezea. Sisi wenyewe kama wanaume pia wanawake tuwazijua changamoto ambao wanazipitia. Dada yetu mmoja amesema upande wa kutafuta udhu imekuwa ni changamoto. Nafika time ibada pia wanakosa, wakiangalia time ya ibada mwadhini umeadhiniwa, wametolewa mfano ni time ya lunch, kitamaka utafuta mambo ya maji, kengele imepigwa time ya saa 8, inabidi warudi katika class. Ningeomba ndugu zangu wapenzi watazamaji, tushirikiane katika sadakatul jaria kama hii, na Allah ndiyo mwenye kutulipa. Tena naomba kwa unyenyekevu ustadhi wangu, usituchoke Sauti ya Vijana. Najua umechoka, changamoto unazipitia ni nyingi sana. Shukran wa barakallahu fikum.
Wapendele kheri watu, huo ndio sawa utu, alofunza tumwa wetu, tushike yake nabia. Tukiwa dharau watu, hawatokubali yetu, wala hatupati kitu kwa Mola tukire.